Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka halmashauri zote nchini kuongeza nguvu ya kusimamia miradi mingine ya maendeleo baada ya kutekeleza kwa mafanikio miradi ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Amesema kuwa halmashauri zimekuwa zikisimamia utekelezaji wa miradi itokanayo na fedha za mipango ya Uviko 19 ikiwa zilishapokea fedha za miradi mingine ikiwemo EP4R na mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari SWECWEP. Amesema hayo kwa nyakati tofauti alipokagua miradi ya maendeleo na kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga akiwa katika ziara ya kikazi ya siku 3 mkoani Pwani.
Nyie ni watumishi wa Mkuranga. Mkuranga ni eneo zuri tu, nyumba ni nyingi tena mzuri za kisasa, lakini mtumishi anaacha kukaa Mkuranga na kaa Dar es Salaam. Niambie, utafanyaje kazi? Unatoka saa ngapi Dar es Salaam? Tuna mashaka wewe ufike kazini mapema. Sina uhakika kama DAS umeweka vitabu kote kote, umempa afisa utumishi kitabu huku cha kuonyesha watumishi wamefika saa ngapi. Ndugu watumishi wa Mkuranga, Mkuranga ni wilaya kamili, ina uongozi kamili, na tunapofanya kazi na kukutana wakati wowote, hata usiku. Wewe umeenda Dar es Salaam, tunakutaka saa 11 hapa, tutakupataje? Na nimwagize mkuu wa wilaya, hawa watu wanaokaa Dar es Salaam warudi. Nataka niwaambie kufikia tarehe 30 Disemba mwe mmesharudi hapa, mmehamia na mnakaa kwenye nyumba. Halmashauri sasa zinategemea sana na zinasimamia sana fedha za Uviko tu, lakini halmashauri hizi zimeletwa fedha za miradi mingine, hata kwenye sekta ya elimu zimeletwa fedha za aina nyingine kama vile EP4R, SEQUIP, zote hizi zimeletwa, lakini kila unapokwenda naonyesha madarasa ya Uviko tu. Sasa nimekuja kupata taarifa ya fedha ile imefanya nini na majengo yake yamefikia hatua gani. Tumejificha kwenye koti la COVID, miradi mingine na pesa nyingine huku mmevuruga na hakuna kitu kinaendelea, taarifa hazitoki, zinatoka za COVID tu. Kwa hiyo nakuja kupata taarifa ya miradi mingine na pesa yake. Je, miradi yake imekamilika? Miradi mingi haikamiliki kwenye halmashauri. Huo ni mgogoro mkubwa ambao pia tutakuwa tunaenda kila halmashauri, ili mradi nimeenda mkoa wa Pwani, kila halmashauri ninayoifuata nipate majibu hayo. Miradi mingine ya pesa nyingine zilizoletwa na serikali yetu, je, miradi yake imekamilika? Na wakati mwingine nitaacha kwenda kwenye mradi mnaotaka niende, nitakwenda kwenye mradi ninaotaka mie, ili nione kama je, pesa inakamilika. Nimekasirishwa sana leo. Dada yetu Sharifa binti Saidi kutoka Kisiju aliyekuwa anaumwa, alipokuja hospitali akatakiwa afanyie operation, akaagizwa vifaa kadhaa. Ameenda kwa mfamasia apate vile vifaa, akafanya operation, anaambiwa havipo wakati viko ndani. Kwa nini amnyime mwananchi huyu wakati vifaa viko pale ndani? Amemfanya mama yule hangaike. Nilipokuwa na watumishi tulikuwa tunafanya mahesabu, gharama vifaa vyote ni shilingi 8,500. Hatuwezi kuwa na mtumishi wa afya mwenye masharti ya utumishi ya kuwatumikia watu kwa upendo wa dhati, tena wagonjwa. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaleta fedha kwenye halmashauri hii kila mwezi milioni 66. Kila mwezi milioni ngapi? 66. Na tunaleta kwa mkupuo miezi mitatu milioni 180 na kitu. Halafu vitu vimeshanunuliwa, DMO amenunua, viko store, mgonjwa anakuja na cheti, unaacha kumpa, unasema kanunue dukani. Wewe una maslahi gani na duka hilo? Kwa nini hukumhudumia huyu? Ambaye TAKUKURU amchunguze kuanzia sasa na nipate majibu haraka sana, ili tumchukulie hatua ya kinidhamu haraka sana. Haiwezekani. Haiwezekani. Rais wetu kila siku anagomba, kila siku anasema anataka kuona Watanzania wanahudumiwa tena kwa weledi, Na uaminifu na uwajibikaji. Alafu anatokea mtu mmoja tena kwenye swala afya, yule mama amekosa shilingi 8,000, anarudi vifaa viko pale, serikali imenunua. Kwa nini? Na mwachaje huyu? Haiwezekani. Hawa ndio wanataka kutuangusha, lakini nataka niwaambie serikali haitaanguka na Mama Samia atapeta. Hawa ambao wanataka kumharibia rais wetu, wanataka kuiharibia serikali hii, tutamalizana huku huku chini kabla hajafika kwa Mama Samia.